Imeisha salama, hatuna injury yoyote na timu imepata matokeo ya goli 3 na pointi 3. Sawa, kwa hiyo tunazidi kumsogelea nini? Kumsogelea adui yetu. Sawa, tunamkimbiza sisi kimya kimya. Kwa hiyo tukipata mechi zetu mbili zile, basi tayari tutakuwa tumebakisha nini? Pointi 1. Kwa hiyo hii pointi 1 tutajua tutaipatia wapi, kwa sababu ligi ni marathon. Sawa, na yeye tutakutana naye. Sawa, tutakutana naye basi tutajua tutafanya nini, tutamalizana naye.
Ticha Kibabage Day imelipa.
Kibabage Day imelipa, na ndio maana mimi jana ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuposti kwamba hii ni siku ya nini? Siku ya Kibabage. Si umeelewa? Mchezaji unajua unapompa vitu kama hivi, ingawa kuna baadhi ya watu walisema kwamba tumeiga. Sisi hatujaiga kwa sababu sisi ndio tuanzisha kitu kinachoitwa day. Si umeelewa?
Nyinyi ndio waasisi.
Sisi ndio waanzishi wa day, ndio maana kunaitwa Simba Day. Kwa hiyo mchezaji yoyote akiguswa ni day. Si umeelewa? Kwa hiyo wao ndio wameiga. Sawa, hii mambo ya kusema day, si nani day, nani day. Kwa hiyo leo ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni Kibabage nini?
Kibabage Day
Day, na imelipa, kasababisha penalti. Na umeona leo watu walikuwa wanafanya nini? Wanampa chochote kule. Kapu limejaa hela lile. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku yake, na siku yake leo imefanya nini? Imelipa. Mpaka tunamuona Chogobwe anaenda anafanya nini? Anatolewa. Hakumaliza dakika 90. Tofauti na Yanga alimaliza dakika 90, umeelewa, na akawa man of the match, lakini leo hakumaliza muda huo na hatimaye akafanya nini?
na kama
Akatolewa, na hakuna kitu kinachoitwa man of the match kwa sababu ya Kibabage.
Na mbio za ubingwa sasa Simba Sport Club rasmi.
Ubingwa ni bado, ubingwa ni bado, sawa. Kila mtu ana uwezo wa kuchukua nini? Kuchukua ubingwa. Simba anaweza kuchukua ubingwa, Yanga ana uwezo kuchukua ubingwa, Azam ana uwezo kufanya nini? Wa kuchukua ubingwa. Lakini dalili zinaonyesha kutokana na aina ya kikosi, maboresho tuliyofanya sisi, umeona timu yetu bado inafanya nini? Ina nguvu. Pamoja tuna injury, lakini injury zetu sisi dirisha dogo zilipatikana kabla dirisha dogo, na hatimaye tumeziba yale magepu. Sasa hivi timu yetu tuna kikosi kilichokuwa bora tofauti na wenzetu. Wenzetu sasa hivi wanakata tamaa na wanalalamika, sawa, kuhusu mambo ya aina mbalimbali yanayofanya nini, yanayotendeka, wanailaumu bodi ya ligi kwa sababu hawana kikosi kipana. Sawa, na injury zao zimepatikana baada ya dirisha nini, dirisha dogo. Kwa hiyo uwezi sasa hivi dirisha limefungwa na tayari Baka ni injury, Jobu ni injury, nani Depo injury pamoja na nini na Dube ni injury na Mzinze naye ni injury.
Depo injury.
Kwa hiyo dirisha limefungwa, kwa hiyo hawezi kufanya maboresho aina nini, aina yoyote. Na ndicho ambacho kitu kinawafanya nini, kinachowagharimu, kwa sababu hawa waliokuwepo wengine wote wamefanya nini, wamefeli. Kwa hiyo ndio maana unakuta timu inakuwa katika hali kama ile, lakini kikubwa ratiba ni ile ile, kwa sababu Simba unapolalamika siku 3 unacheza mechi, na maana siku 3 ni masaa 72. Simba tulishachezaga sisi msimu wa 21 22 tulishachezaga siku 2 unacheza mechi, yani tulicheza vipolo 7 kwa siku 15.
Back to back.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwa timu ambayo ina kikosi kipana. Leo mwenyewe umejionea. Sawa, wametoka watu watano, wameingia watu watano na stili bado walikuwa kazi ikawa ndio ile ile, na matokeo yake yakazalishwa tena magoli mangapi? Magoli mawili. Kwa hiyo ni ukubwa wa kikosi. Asante sana.
Babake tumpe hata posho hapa, leo ilikuwa siku yake.
Wewe ngapi unamkunjia?
Ah, ngoja afike kwanza.
Mpaka afike. Kwa nini unampa?
Itakayotoka ndio hiyo hiyo.
Amekufurahisha kiwango chake katika siku ya leo ama?
Hapana, unajua hilo swali ni lepesi sana kujibu. Ni kosa kubwa sana kupenda kumsema, usio na tabia kumsema sema mwanaume mwenzio. Sawa eh? Sasa tunampongeza kumuonyesha kwamba muda wa wanaume kusemana haupo.
Ndio.
Kila mtu afanye kazi yake.
Ndio.
Yeah.
Unadhani kwa nini labda Young Africans especially kijana wako alimsema akasema Buku ameonekana kucheza kwa kujitutumua, kwa kujituma zaidi, ni kwamba labda kama wanamuonea wivu ama ni kitu gani?
Kwanza mimi katika malezi yangu
Kama yule pale wache uende.
ngoja kwanza. Kazi, sababu kila mtu anatafuta riziki. Unajua unapomuona mwenzako wa nini, unaweza hata wewe unakuona ni wa kazi gani. Sawa bwana. Kwa hiyo kama mimi kama mwanaume sina asili ya kupenda kusema sema wanaume wenzangu, na tabia ya kuonyesha vitendo. Sasa hizi tabia za kusemana semana mimi sijui zimetoka wapi, lakini tuache. Najua tabia nyingine watu wanajifunzaga ukubwani, hawafundishwi na wazazi, wanajifunza wenyewe ukubwani. Kwa hiyo siwezi kuingilia hiyo tabia kusema sema wanaume zangu, mimi siitambui kwa kweli.
Kwa tabia ya kusema sema uitambui. Ndio.
Lakini kila mtu unajua, watu wanapokuwa ni wakubwa, kila mtu anakuwa na maisha yake binafsi. Umeona, kila mtu anakuwa na maisha yake binafsi.
Kiwango cha timu yako mzee Shabani Kamwe, kwa namna ambavyo umeona leo imecheza, imepata magoli 3 dhidi ya TRA.
Kwanza timu inaendelea kuridhisha, timu inaendelea kupata muunganiko, timu inaendelea kupata pumzi. Tunaanza kuipata Simba tulikuwa tunaitegemea. Unajua kinacho kuipata Simba tulikuwa tunaitegemea, ila kuna kitu kimoja
Tunaanza. Ndio.
Sijui niseme ni viongozi au nimseme msemaji wetu kidogo. Inapokuwa Yanga imetoa draw au hata imefanya makosa yote, hatakiwi kuongea sana. Anapoongea sana huwa anafungua kodi. Anapofungua kodi, wanakaa wanapambana kwa hali na mali kuhakikisha wanafanikiwa. Mechi tuliocheza Mwanza imechangiwa na maneno ya wasemaji.
Kwanza na Pamba, yaani kauli ya msemaji Ahmed Ally.
Kauli ya msemaji imechangia, sababu anataka kushangilia, imebakia pointi moja. Ye. Wala wanashtuka kwamba vipi. Mimi leo baada ya mechi ya Pamba, leo nimefurahi sana baada ya jana Yanga kutoa draw. Ahmed Ally amekuwa kimya na Isa aliupata ujumbe wangu, ama kuna watu walimuonya tumkimbize mwizi kimya kimya, yani kimya kimya.
Ndio.
Mwisho wa siku tunamkamata, tunamchoma moto, anakufa, ndo tunatangaza jamani, kachukueni mzogo wenu muende mkazike.
Kama mtashinda na viporo vingine, ukiangalia gap litakuwa ni alama moja. Vipi ukiangalia Young Africans naye jana ametoa shati kwa sare dhidi ya Mtibwa.
Ofisi yangu unajua?
Naijua mzee.
Unajua ofisi yangu?
Ndio.
Yanga nampa mechi mbili tena nyingine draw. Utanifuata ofisini.
Yanga unampa?
Mechi mbili tena nyingine draw. Baada ya jana ninampa mechi nyingine mbili draw. Hayo majibu utakuja kuyafuata uwanjani.
Ndio.
Fuata ofisini.
Nataka tuzungumzie kwa kuhusiana na golikipa wa Young Africans kwa namna ambavyo kile amekifanya jana Diarra. Wewe una kitu gani cha kusema?
Unavuna ulichopanda. Yule kijana walishamlea kuanzia viongozi wa TFF, viongozi wao wenyewe walishamuona bila yeye hakuna sijui hakuna bodi ya ligi, wamemuona bila yeye hakuna Yanga. Kwa hiyo imefikia mahali amejisahau, hajawa muungwana. Hajawa muungwana. Mchezo ni urafiki, mchezo si ugomvi, lakini ameweka mchezo kwenye ugomvi. Ukiangalia goli lililofungwa jana, hakuna alipoguswa. Kama kufaulu kufanya, yeye ndo aliyemsukuma mchezaji. Umeona? Na ule mpira umeingia bila kuguswa na mtu yoyote, lakini kwa kuwa ameshazoea kubembelezwa,
Sasa kwa nini alikuwa na hasira vile?
hawakubali kwamba timu imechoka. Wanahisi kwamba bado wako kwenye piki ile ile waliokuwa nayo. Haya ndio mambo yaliikuta Simba siku za nyuma. Kila watu wakisema timu imechoka, Simba wanajiona kwamba wao ni wao. Matokeo yake ndio hayo. Lakini wakikubali matokeo, Simba itakuwa Yanga itarudi. Lakini wasipokubali matokeo, watashikana uchawi. Nilisema kocha wa Yanga hali Christmas, hali Pasaka, na bado nina imani, naendelea kusisitiza kocha wa Yanga Pasaka hali.
Unasimamia kwenye kauli yako hali mbio za ubingwa mwaka huu unajiona?